Nadhani kuwa Diamond Platnumz anazidi kuonyesha njia na kufungua njia kwa waimbaji mbalimbali ambao wako Tanzania, ambao wana ndoto kubwa za kufanya makubwa duniani. Amezidi kuonyesha kuwa inawezekana na wakaweza kufanya makubwa sana. Kwa nini nakwambia hivyo? Ni kulingana na jinsi ambavyo amekuwa mtu wa tatu kuweka rekodi ya kuujaza ule uwanja, lakini yeye ndiye mtu wa kwanza kutokea East Africa. Africa kwa ujumla naweza kusema Wizkid ni wa kwanza, lakini kuna mwamba mmoja anaitwa Angelique. Huyu naye pia aliweza kufanya makubwa kutokea pale Benin. Naye pia alikuwa pili, alafu anakuja ndugu yetu Diamond Platnumz ambaye ni watatu kwa Afrika. Lakini kwa East Africa tunaweza kusema yeye ndio wa kwanza. Kwa hiyo lazima tumpe credit, lakini tumpe value kubwa kuwa ni mtu ambaye ana heshima yake, lazima tumuheshimu na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia show yake ambayo ameweza kuifanya pale London ni show ambayo imejaa mastaa mbalimbali. Unaweza kuangalia Tiwa Savage alikuwepo pale, waimbaji mbalimbali pia ambao waliweza kuwapa nafasi na wakaweza kuonyesha kiwango chao kikubwa na mambo yakazidi kuwa mazuri sana. Yamkini pia natamani kuona wanamuziki asiwepo tu Jux peke yake, niwaone wengine wengi sana. D-Voice tulitegemea atafanya makubwa, lakini hajaonekana kwenye clip mbalimbali ambazo zimerekodiwa na Baba Levo na watu wengine pia ambao walikuwepo pale London. Kwa nini nakwambia hivyo? Ni kwa sababu tunajua kabisa kuwa ni mtu ambaye anajua kitu anachokifanya. Ukiangalia ukumbi wa Royal Albert Hall ulioko pale London iliweza kuujaza, na ukumbi huu ukiutazama vizuri sana, hata tuzo ambayo amepewa wamejaza kina Jay-Z, no, kina Rihanna, ni watu ambao wameweza kupita pale na kufanya makubwa sana tena sana. Kwa hiyo yeye pia ameenda kuweka rekodi yake pale na kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri sana tena sana. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho nimefurahi pia kukiona. Lakini ukija kuangalia kwa haraka haraka, mpunga pia kulikuwa na mpunga wa kumuona private, ukitaka kupiga naye picha, ukitaka kumsalimia, ukitaka kufanya chochote na Diamond Platnumz, kulikuwa na mpunga ulishatangazwa. Kwa hiyo unaweza kuangalia pia namna gani ya kujibrand na vitu kama hivyo. Wasanii wetu wa ndani nadhani kuwa ni wakati wa kujifunza na kuachana na majungu. Nimepita peji mbalimbali pia ikiwemo peji ya Crown, nao pia nimetazama kwa uzuri nikakuta hakuna hata posti moja ikionyesha posti ya ndugu yetu Diamond Platnumz. Sasa hapa unaweza kujiuliza imekuwaje, lakini yote kwa yote mimi nakuachia tu kichwani kuwa kuna namna kidogo mambo hayajawa sawa, lakini tukijumuika kwa pamoja tukaweza kujumuisha nguvu kwa pamoja tunaweza kuzalisha kizazi kikubwa sana na mambo yakawa poa sana tena sana. Hicho ndo kitu cha msingi sana ambacho ndugu yetu Diamond Platnumz ameweza kukifanya pale London Uingereza, usiku wa kuamkia leo. Lakini nakwambia kuna show nyingine ambayo iko mbeleni hapa ambayo sasa hivi pia wanazidi kuifanya kwenye jiji la Manchester pale Academy. Bonge moja ya show, nitakuja kukujuza pia kuhusiana na show yenyewe. Nadhani kuwa wakati wa kuipata na kuijua ndio huu wenyewe pia. Endelea kufuatilia Zoa TV, endelea kuwa mwanafamilia wa Zoa TV. Tutazidi kuhakikisha kuwa tunakudondoshia stories zote kali hapa ndani ya Zoa TV, mdogo mdogo, na mambo mengine yazidi kuwa poa sana. Mimi wananiita Zoa TV. Lazima tuhakikishe kuwa tunakaa pamoja, tunaishi pamoja ili mambo yazidi kuwa fresh kabisa kabisa. Ondoa shaka kwa hilo. Bwana, endelea kuenjoy na kufurahi ndani ya Zoa TV.